Sasa ukiishi kwa kuona,
When you live by seeing, you're going nowhere.
hakuna mahali unaenda. Ukiishi kwa kuona,
When you live by sight,
huna mahali unaenda.
you're going nowhere.
Kwa sababu kuona kunakupa kuzunguka hapo ulipo, kwa sababu huwezi kuona visivyoonekana, unaona vinavyoonekana, si ndio?
Because seeing it will give you to go around.
Kwa hiyo kama unaona, utaona watu, utaona nyumba.
You cannot go. You will see people. You will see houses.
Ni kama vile uko hapa sasa hivi unaniona mimi niko mbele, si ndio?
It's like you're here now. You are seeing me here before you.
Kwa hiyo akili yako itakuwa inaniona mimi.
So your mind will be seeing me.
Nikipotea, nikiondoka, na wewe unapoteza kuona.
When I disappear, you lose your sight.
Yaani mimi nikitoweka hapa hunioni, kwa hiyo naona changanyikiwa maana hunioni.
If I disappear, you don't see me. And you're confused because you don't see me.
Kwa hiyo ukiishi kwa kuona, kikitoka kile unachokiona umekwisha.
When you live by sight, when what you see disappears, you're done.
Halo? Ndio maana watu wengi
That's why many people,
kile ambacho kinawafanya wajisikie amani, wajisikie furaha, kikitoweka wanachanganyikiwa.
what gives them peace and joy, when it disappears, they are confused.
Kama anaishi kwa kutegemea kazi alionayo, ndio macho yake yako pale kwenye kazi.
If they live by employment, their eyes is on the employment.
Siku wakimuondoa kazini, maisha yameisha.
If they are sacked, the life is ended.
Kama akili yako
If your mind
iko kwa yule mchumba,
is fixed on your fiancé, you and he leaves you,
mkaoana, halafu akakuacha, ndio mwisho wa kuelekea kwako, mwelekeo umeisha.
you've lost direction.
Kama akili yako iko kwenye ile biashara,
If your mind is on that business,
siku biashara ikifa, na wewe ndio tunakuona umekuwa unachaka mpaka sura inachakaa.
when the business dies, and we will see you worn out.
Sasa unajiuliza sura yako na biashara, tena biashara yenyewe ya maandazi, maandazi na wewe,
And you ask yourself, what has your face with your business got to do?
maandazi yanakufanyaje wewe sura inaharibika?
How can buns cause your face to be?
Ni kwa sababu akili yako ilikuwa kwenye yale maandazi, macho yako yalikuwa yanaangalia yale maandazi, macho yako yalikuwa yanaangalia lile duka.
It's because your mind was fixed on the buns. Your eyes
Sasa yale malapulapu, yale nguo hakuna mtu ananunua,
were fixed on the business. Now those same things, no one is buying.
biashara imekufa, zimebaki zile frame.
Your business is dead.
Sasa zile frame zinakufanya wewe unakuwa kama frame na wewe.
You have the friend. They make you to be empty like the structures.
Kwisha habari yako.
And you're done.
Mungu, hebu mwambie jirani yako, Mungu hakutuumba
Tell your neighbor, God never created us
ili tuwe watu tunaoangalia vinavyoonekana.
so that to be a people who looks at the seen things.
Halo. Wewe umejifunza udereva, kwa hiyo akili yako iko kwenye gari, ukapewa gari, lile gari likaharibika, na wewe unakuwa umeharibika.
You've learned to be a driver. So your mind is on the car. You're given that car. And the car is broken. And you become broken as well.
Kuna mtu naongea naye hapa?
Am I speaking to someone?
Kuna mtu naongea naye hapa?
Am I speaking to someone?